Kama sasa hivi Jux, umeona Jux sasa hivi? Huyu Diamond anasema anajisifia kwamba yuko pale. Akizobaa kidogo tu, huyo jamaa anampiku.
Okay, Diamond Platnumz is facing backlash for what he said during this political rally in Kigoma, Tanzania. Media say Juma Jux might overtake him. You see, a day before yesterday, Diamond Platnumz and his wife Zuchu were in Kigoma. Well, they went there to support their friend Baba Levo, who's running for a member of parliament position. When Diamond Platnumz hopped on the stage, he performed a couple songs and then he paused the performance and started preaching. Well, he said if there is any artist in Tanzania who think they better than him, then they should step up and face him. Diamond says he slowed down for a moment because he was dealing with international market, and people and some artists thought he fell off. Diamond Platnumz says he's recently released 3 songs where they all toppled streaming charts in Tanzania, and he said he released those songs just to show them who the boss.
Wakati naanza akaongea sana, oh huyo eti sio hajasomea mziki, sio nikasema wewe njoo na makaratasi yako ya mziki, afu mimi natoka na elimu ya mtaa, afu tulete matokeo nikuoneshe maajabu. Kama kuna kiumbe chochote kinafanya mziki nchi hii kinaniweza, kisogee mbele yangu. Kama kuna kiumbe chochote, niwaambie kitu, Kigoma wewe. Hapa katikati ilikuwa niko na harakati nyingi za kimataifa, huku nyuma kwa kuna dharau nyingi za kijingajinga. Nikasema hawana adabu hawa, nikawatia misumari. Misumari inaitwa shikeni adabu. Niweka ile misumari, nikaka namba 1 2 3, nakuja kenge yote nasogea hapa. Mpaka sasa hivi nataka kuna tushamaliza ndio watu wanaanza kusogea sogea tu. Lakini ile nilitoa kwa kuwashikisha adabu, kama shikeni adabu na mtoto huyu wa Kigoma, shika adabu.
So fans in Tanzania had mixed opinion. Example, Mwijaku criticized Diamond Platnumz, but also there is a media house in Tanzania where they said whatever Diamond Platnumz said is not true, and if he's not carefully, Juma Jux is going to overtake him.
Mwambino, punguza mdomo ndugu yangu, punguza mdomo. Kuna wasanii wengi wanajua kuimba na wanaweka heshima. Punguza mdomo kwa wasanii wenzio, weka heshima wewe. Wewe unajiona yani eti hakuna msanii anaweza kufanya muziki. Kutoa hizo hiti zako tatu, kuwalipa watu hela na kuanza kufanyia collab ndio unaweka mdomo hivyo. Mimi binafsi ninaweza kushusha na nikakufuta kwenye ramani ya muziki. Punguza mdomo ndugu yangu, acha dharau. Kuna watu walikuwa na dharau leo wako wapi? Kuna kufa wewe. Eti yao kama kuna mwanamuziki yote anayejua aweke bato na mimi. Yaani kwa kutoa hizo hit song tatu na kuwalipa watu hela, punguza mdomo, maisha yapo hivyo, maisha yapo hivyo. Wewe unajiona una akili, unakaa unaongea upumbavu, ndio maana ukui. Wasanii wenye akili hawezi kuongea. Huwezi kumuona Wizkid anaongea upumbavu kama huo. Huwezi kumuona Davido anaongea upumbavu kama hiyo. Huwezi kumuona Burna Boy anaongea upumbavu kama huo. Mimi binafsi ninaweza kukushusha na nikakutoa kwenye ramani ya muziki, na usinifanye chochote. Chochote unifanye. Na kuondoa kwenye ramani ya muziki kwa njia yoyote ninayojua mimi, na ufanye chochote. Wewe. Eti wewe. Unajiona nani wewe? Au unajiona wewe ufi? Kulikuwa na wanamuziki wakubwa kina AY, kina Mwana FA, kina nani? Hawajai kuzungumza upumbavu kama huo unaozungumza wewe. Jiheshimu bwana. Umenikwaza sana. Waombe radhi wanamuziki wenzio. Waombe radhi wanamuziki wenzio. Unawakosea wanamuziki wenzio. Na nyinyi wanamuziki muwe na akili. Huyu mtu ambaye mnafanya naye collab, tazama maneno anaongea. Mna hang out naye, tazama maneno anayoongea. Amewadhihaki wote.
Kama sasa hivi Jux, umeona Jux sasa hivi? Huyu Diamond anasema anajisifia kwamba yuko pale. Akizobaa kidogo tu, huyo jamaa anampiku.
Yeah.
So umeona juzi show yake ya Nigeria, watu wamekubali, wameitika kabisa.
Naona Jux. Yeah.
Alafu jamaa wana support sana. Kwa hiyo Nigeria wakisema ununue ugomvi wa Jux wamsupport, jamani anaenda mbali jamaa yule.
Naiona hii naiona kwa umbali zaidi, nimeona amekutana na Davido, yeah,
So umeona juzi Davido ameongea na Wizkid Smith.
Na tena kuna kazi inakuja by the way.
Wizkid, yeah. Alafu tena shemeji yao, unajua shemeji yao.
Kwa hiyo sasa hivi na mshauri Diamond ni mkubwa sawa, mkubwa sana nini, ila apambane huko mbele huko, asishindane na sisi huko. Sasa hivi kwa sasa hivi tupo kwenye game sasa hivi huko. Aseme sijui hamna kenge yote ananiweza hapa Bongo, yeye aende huko mbele huko. Sababu akipambana huko Jux yuko mbele kwa anapambana mbele huko.
Yani point ya Cox nimeielewa. Yani bro Diamond Platnumz sasa hivi hapa Tanzania umeshamaliza sawa.
Huko ashamaliza. Atoe nafasi kwa vijana wengine sasa huko. Yeye aende kule kwa wakubwa wenzake kwa
Huko juu akutane na kina Burna Boy nini?
aende kule, sio huku tena huko. Hizo kauli.
Davido.